Kuna watu wakipewa madaraka basi huchukua chao na cha wenzao. Kuna watu bado wanadhani kwamba mali ya serikali haina mwenyewe. Kumbe vile mali ya serikali yetu sote. Ni bora uchukue kitu cha mtu mmoja kuliko kuchukua kitu cha nchi nzima, cha jamii yote. Hapa ndio ninapotaka nisisitize umuhimu wa uadilifu hususan katika utumishi wa umma. Ndugu zangu, kila mmoja wetu kapewa nafasi katika utumishi wa umma na inatofautiana uzito wake. Wako waliopewa nafasi mathalan ya kuhakikisha usalama wetu, dhima kubwa. Lakini huyo huyo unaweza ukamkuta ndio yeye ambaye anaweza akaja mtu kushtaki akambadilishia kesi, akambandika yeye yule anayeshtaki akawa mshtakiwa. Dhima kubwa kwenye dhulma zipo bado. Wako waliopewa majukumu ya kuhukumu, wanaletewa kesi, wao ndio mahakimu na majaji. Ikawa mtu anayehukumu kesi kwa matakwa yake yeye, kwa sababu labda amepewa chochote. Dhulma kubwa, dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu waliopewa nafasi ya kukusanya mapato ya nchi ili mapato yale yatusaidie katika kujenga maskuli, mabarabara, maji na kadhalika. Mtu anafanya fedha zile zake, anachukua yeye. Lakini kuna dhima niliyopewa mimi kiongozi wa nchi, hayo yote yananihusu yote. Kwa hivyo nina kazi kubwa ya kuhakikisha kila pahali tunapasimamia pafanye inavyotakiwa kufanyika.